Mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yako pendwa kabisa ya kimichezo. Mimi niseme asante kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia wa Mangalatv, kwa maana tunakuwa tuko pamoja kwa lolote lile, basi tunakushukuru kwa namna moja ama nyingine kwa kuwa mwanafamilia wa Mangalatv. Wewe ambaye bado hujasubscribe, nikwambie tu bado hujachelewa. Nenda YouTube, andika Mangalatv, moja kwa moja utakutana na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Tuna mengi ya kukwambia, kimsingi wewe ndiyo bosi wetu. Taarifa ambazo tunazo kutoka katika klabu kubwa kabisa hapa nazungumzia klabu ya mabingwa mara nyingi, klabu ambayo imeanzishwa mwaka 1935. Naizungumzia Da Young African, mabingwa wa kihistoria, na hawa mpaka sasa ndio mabingwa ambao wanashikilia lile kombe la NBC Premier League. Hii leo rasmi klabu ya Da Young African ikiwa imeweka wazi namna gani wanakwenda kuanza msimu ujao. Mimi nisiwe mwongeaji sana na mtu ambaye moja kwa moja yeye atakwenda kueleza kwa kina namna ambavyo Da Young African wanakwenda kufanya maboresho ya timu yao. Kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi akiweka wazi namna pia anavyokwenda kuitengeneza Yanga mpya, Yanga yenye ushindani kimataifa zaidi. Karibu ndugu yangu wa Tanzania, wanahitaji kukusikia namna gani klabu ya Yanga inaweza kwenda kufanikiwa katika michuano ya kimataifa. Tunaambiwa tayari mwalimu Miguel Gamondi ameshamtoa Kennedy William Musonda, raia wa Zambia.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli Gamondi amethibitisha na amedhihirisha kuwa Kennedy Musonda kwa sasa hayupo kwenye kikosi chake kwa sababu binafsi. Kwa sababu alizotoa za kwanza, Kennedy Musonda ni mchezaji ni mzuri, lakini akifika eneo la hatari afanye maamuzi ya kikatili, kwa sababu akifika golini anakosa goli, anakuwa mchoyo wa pasi, pia bado hajaingia kwenye mfumo wa Miguel Gamondi, ndio maana akaamua kumtoa kwa sababu kubwa. Kimataifa msimu unaokuja anaenda kimataifa, inahitaji atengeneze kikosi kilicho bora, kikosi ambacho kilicho thabiti. Ndio maana akaamua kumtoa Kennedy Musonda kwenye kikosi ili aweze kuangalia ni nani atakuja azibe lile pengo na ni nani ambaye atakuja kukaa pale mbele na kumpa kile kitu ambacho anahitaji kocha Miguel Gamondi.
Unahisi mwalimu Miguel Gamondi amefanya jambo la usahihi? Klabu ya Yanga ina wachezaji wengi kweli kweli. Kwa nini amuone Miguel Gamondi? Yupo Clement Mzize. Hii imekaaje haswa kitaalamu? Uwezo wa Kennedy Musonda unaonekana ni mshambuliaji mwenye akili kweli kweli. Shida haswa iko wapi?
Ni mshambuliaji mwenye akili, ni mshambuliaji machachari, lakini bado hajaingia kwenye mfumo wa Gamondi. Na tunaweza tukaona kwamba Clement Mzize kuna wakati alikuwa anaanza kwenye kikosi, anaanza kama first 11 na Musonda akitokea sabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kocha anapokuwa mazoezini anaangalia nani yuko bora, nani ambaye anaweza akamweka uwanjani akafanya kitu ambacho anampa, nani ambaye anaweza akafanya maamuzi yoyote ya kikatili anapokuwa golini, nani ambaye anaweza akaamua game ngumu. Sasa Kennedy Musonda alikuwa hana huo uwezo wa kuamua game ngumu, labda itokee bahati kwamba amekutana na goli ndio kama hivyo. Ndio maana Miguel Gamondi kaamua kumtoa Musonda ili halete mchezaji mwingine mzuri, na Clement Mzize ni mzuri, ila Miguel Gamondi ndo anaangalia kwamba Clement Mzize namtumia vipi, Mzize nikimweka hapa anaweza kafiti vipi, na Musonda wenda kuna sehemu anapelea na kuna sehemu anakuwa afanye vizuri vile anavyotaka yeye Miguel Gamondi.
Uwezo wa Clement Mzize unaweza kuwafikisha Yanga nchi ya ahadi? Kwa maana mimi kwenye mtazamo wangu Kennedy Musonda ana uwezo Kwelikweli katika kulichungulia goli. Na ni nani mbadala ambaye anaweza kuja kuziba pengo la Kennedy Musonda, kwa sababu tunaelekea katika michuano mikubwa ya kimataifa na ndio focus ya klabu ya Yanga. Ukipata nafasi moja unatakiwa uitumie ipasavyo. Kwa wachezaji wa Yanga, changamoto hii wataikwepa vipi haswa?
Clement Mzize ni mchezaji mzuri na pia Musonda ni mchezaji mzuri, lakini Musonda naweza nikasema yuko juu profile yake ya mpira. Huenda Gamondi kaamua kumtoa kwa sababu hayupo kwenye mfumo wake, na huenda Gamondi kaamua kumtoa Kennedy Musonda kwa sababu hampi kile kitu ambacho anampa. Unajua sometimes unaweza ukawa mzuri lakini uendani na mfumo wa kocha. Ndio maana kocha kaamua kuona labda huyu hayupo kwenye mfumo wangu, huyu haendani na mimi vile nataka, ndio maana akaamua kumtoa Kennedy Musonda ili awe halete forward mwingine ambaye atakuwa ni mzuri. Na Yanga kama Yanga, mimi nilikuwa naomba niwashauri kitu kimoja, kwa sababu wanaenda kwenye mashindano magumu, mashindano ya kimataifa, mashindano ambayo ni ya kuvuja jasho la damu. Hapo sasa basi, kama wanamtoa Musonda, ingebidi wafanye kitu kimoja, walete striker ambaye wanaamini huyu striker ndo atakuja kufanya kitu kizuri, huyu striker ndo atakuja kuziba pengo la Musonda na atakuwa zaidi ya Musonda au hata zaidi ya mara tatu yake. Na huyu nani Mzize anaweza kabaki pale tu, Yanga anaweza kabaki Young Africans.
Okay, tunaambiwa kuna Joseph Guede. Yanga wanamtoa Kennedy Musonda ili mwalimu ampe nafasi ipasavyo. Wewe matumaini yako yakoje haswa katika klabu hii kubwa kabisa ya Young African ambapo wanakwenda kufanya maamuzi ya kikatili?
Sioni Joseph Guede kama atawafikisha nchi ya ahadi vile wanavyohitaji, kwa sababu Joseph Guede amekuja dirisha dogo, lakini hajafanya chochote. Sawa kafunga, lakini bado hawapi mashabiki kile kitu ambacho wanahitaji, bado hatoi kile kitu ambacho timu inahitaji. Guede kama Guede hawezi akawafikisha Yanga popote. Yanga kama wanahitaji kufika mbali, Yanga kama wanahitaji timu yao itengenezeke, iwe timu bora, iwe timu nzuri, iwe timu kubwa barani Afrika na ijulikane nje huko, Yanga inabidi watafute striker mwingine mzuri. Guede kama Guede hatawafikisha pale wanapohitaji.
Okay, tunaambiwa mwalimu amejaribu kuwashawishi viongozi wa Young African wamtafute mchezaji wa Kiarabu, lakini tunaona asilimia kubwa ya usajili ambao wanaofanya Yanga kutoka ASEC Mimosas. Unahisi kuna uwezekano haswa wa mambo kuwa mazuri?
Naam, mambo yanaweza kama mazuri kwa sababu pale ASEC Mimosas kuna wachezaji wazuri bado vijana, wachezaji bado wana nguvu, wachezaji bado wana pumzi, wachezaji bado mwili unahitaji kile kitu ambacho anataka kufanya mchezaji. Anaweza akahitaji kupiga tik-taka, anaweza akahitaji kufanya hichi, mwili unaruhusu. Lakini kwa Kennedy Musonda ndio maana akaamua kumtoa vile, kwa sababu huenda kuna vitu vilikuwa viruhusu. Na pia kama wanahitaji kuchukua striker wa Kiarabu, siwezi nikakataza na wala siwezi nikashauri chochote. Kama wameona kuna striker wa Kiarabu anaweza akafiti kwenye klabu yao ni sawa, na kama wanaona kuna striker ambaye wa Kiarabu akija kwenye timu yao atawapa kile kitu ambacho wanahitaji ni sawa. Mimi siwezi nikakataa. Kama watapata forward mzuri, striker mzuri wa Kiarabu, wenyewe wamwage pesa wachukue striker, kwa sababu wanahitaji vitu vizuri, wachukue mchezaji.
Tumeona nchi yetu ina kasumba ya kwenye usajili mambo yanakuwa tofauti. Ushauri wako kwa haraka haraka katika vilabu vyetu vya Tanzania, hapa tunawazungumzia Yanga, Azam, Simba na wengineko, nini haswa wakifanye kipindi hiki cha usajili kuhakikisha wanatengeneza timu bora?
Kipindi hichi cha usajili wapunguze kwanza maneno, wapunguze maneno, wapunguze majigambo, kwa sababu nadhani tunaona timu hizi kubwa mbili zinakuwa zina majigambo makubwa, lakini usajili wake ukija kusajili ni vitu tofauti na majigambo yao. Kama wanahitaji kutengeneza timu, kama wanahitaji timu zao ziwe timu kubwa, timu zao zisifike huko nje, inabidi wapunguze kwanza maneno ya nje, inabidi watafute wachezaji walio bora, unawafanya kitu kizuri. Mashabiki wanaangalia timu inafanyaje, mashabiki wanaangalia mfano tukachukulia labda Ahmed Ally kwa sababu anaweza akafanyia interview akasema kwamba tunachukua mchezaji mkubwa kutoka wapi, lakini akija inakuwa ni mtu na vile alivyosema. Kwa hiyo mimi nawaomba hizi klabu kubwa zipunguze maneno kwenye usajili, zisajili wachezaji, ziache mpira wa siasa.
Okay, zisajili wachezaji, ziache mpira wa siasa. Unaweza kuonyesha maoni yako hapo chini. Wewe mtazamo wako ukoje kuelekea kipindi hiki cha usajili? Hii ni Mangalatv, asanteni na kwa heri.